Episodi ya kwanza pamoja na Iba DJ, bila kumsahau partner Baba Samia, Kamishna DJ. Basi yupo mtu mmoja alikuwa akisafiri pamoja na mkewe ambaye alikuwa na mtoto mdogo. Basi wanasafiri kuelekea katika sehemu moja baada ya kutoka kwenye sehemu ambayo alikuwa akiishi mwanzoni. Walikuwa wanakwenda kutembelea tembelea, yuko pamoja na mkewe. Mheshimiwa anamuita Yuan Shane, lakini akiwa anajaribu kuweza kusafiri barabarani, ghafla tu kuna vikosi ambavyo vinavamia katika sehemu za milima juu kabisa huko. Ina maana ni mabanditi ambao mara nyingi huvamia na kuweza kunyang'anya mali za watu ambao wanapita maeneo haya. Wana kiongozi wao ambao wanaendesha katika shughuli kama hii. Sasa wanaingia kwenye ufalme mwingine. Unajua wao walikuwa wakiishi kwa ufalme. Yaani kuna mtu alikuwa anaruhusiwa kufika kwenye ufalme fulani na kuna wengine walikuwa wanaruhusiwa kufika kulingana na watu jinsi walivyokuwa wakijigawa zamani, basi walikuwa wanaishi kwa matabaka. Ina maana Yuan Shani pamoja na mkewe walikosea leo wakaingia katika ufalme mwingine ambao wana alama zao. Kama hapo walipofika kuna mti mwingine umepandwa, ni mti wa kupandwa na si mti wa kawaida kama jinsi wanavyoota porini. Ina maana huu ni ufalme wa watu wengine tena. Ina maana watu walikuwa wakiishi kwa matabaka. Ghafla tu mbele farasi na gome, ina maana kila alikuwa akikatiza kwenye ufalme kuelekea kwenye sehemu zingine walikuwa wanadhibitiwa na mwisho na uwawa. Yuan Shani pamoja na mkewe akaambiwa usijali, hakuna shida yoyote ile, kwa hiyo kaa upumzike, utulie. Yuan Shani ni mwalimu wa walimu ambaye alikuwa na uwezo kupiga ngumi kuliko walimu wote. Ina maana anapofika hapa anagundua kwamba kuna watu wameuawa tayari, ina maana njia imezuiliwa. Ghafla anaona kama kuna jabali ambalo linatoka kupitia juu, ina maana kuna watu wamejificha kwenye upande wa milimani na wana kiongozi wao ambao wanaongoza kwenye shughuli kama hii ya ubanditi, na kuwa kila alikuwa akikatiza kwenye ile tabaka na kwenda kwenye ufalme wao, wana kiongozi wao mmoja maalum. Sasa Yuan Shani pamoja na mkewe wanajikuta kwenye matatizo makubwa kwa sababu wameingia kwenye sehemu ambaye haiingiliki.
是你们杀的。
Nyinyi ndio watu ambao mmesababisha mauaji ya watu wote hao. Sasa ni kuvamia. Wanataka kuweza kumwangamiza mtu mzima bwana Yuan Shan. Basi matatizo mtindo mmoja. Yuko vizuri, wanamuita Yuan Shan. Sasa je, ni kipigo tu, pange inatembea. Ni mwepesi balaa. Yuan Shan anamtazama kiongozi amesimama upande mwingine kabisa, akijaribu kuweza kushiria mpambano mzima pamoja na vijana wake. Yuan Shani ni mbaya, anatawanya watu yuko hapo juu. Akatoa kwa mkeo aweze kukimbia kwa sababu hali ni mbaya, aweze kuondoka kwenye ile mazingira. Sasa mkuu wa kikosi ameona, akakata kipisi ya mti inakwenda kuchoma kwenye eneo la tairi, alafu mbaya zaidi akachomona upanga tayari kwa kuweza kumaliza mke wa Yuan Shani. Yuan Shani anajaribu kuangalia juu, anaona nyamera anakwenda kumulia mkewe. Kakwenda kumsaidia kakamatwa. Hivyo hivyo kujali maumivu, mbele kwa mbele. Yuan Shani hapo juu kwa juu, alizuia ngoma hiyo. Mtaalamu bwana Yuan Shani wana stamina ya ajabu sana kulingana na jinsi walivyo. Hawapigani kwa nguvu za kawaida kwa sababu walikuwa na nguvu za ndani kwa ndani ya miili yao. Sasa ni shida, ina maana kila mmoja na uwezo mkubwa mno. Yuan Shani pamoja na Unyamera ambaye mpaka hivi sasa tujajua ni kwa nini anafanya hivi na anaitwa nani, ametoka kwenye ukoo gani, ila anavamia na anazuia barabara hii. Iko shida. Mtaalamu bwana Yuan Shani hapo baba, nikipigwa kufurahia ni vikombora tu baba we, tawanya kila upande. Yeah. Ni noma noma. Mara kuna mmoja alimpwete mke wake akapasua kibanda ikatwanyika kila upande. Sasa tayari kwa kuweza kumuua mke wa Yuan Shani, akamtoboa mali. He, toboa mke wa Yuan Shani. Hali ni mbaya.
Bahati mbaya ile damu ilimdondokea mtoto Yuan Shan, alikuwa mdogo sana. Aliona hiyo. Sema mke wangu we, piga kelele. Tawanya huyo. Piga kipigo ajabu. Alafu akamwahi mkewe, maana mkewe alikuwa ni hali mbaya. Kachomwa kisu kwenye upande wa mbavuni, damu nyingi zinamtoka. Na mbaya zaidi alikuwa na mtoto mmoja mdogo. Sasa hali ni mbaya na uwezo kufa muda wote. Akaambia yule Shani, naomba mlinde mtoto. Big brother. Mke anapoteza maisha, lakini kamwachia mtoto mmoja mdogo aweze kumlea kwa sababu ana uhakika ana uwezo kupoteza maisha. Yuan Shani kitu ilimuuma sana. Wamemuulia mkewe kipenzi alikuwa akimpenda sana. Sasa pia wamemchokoza. Kutazama pembeni, jambia liko hapo, funi kali bala liko hapo pembeni, akachomoa mwanaume. Sasa sikilizia ngoma hiyo. Akanyanyuka na hizo hizo. Wanakuja, akajipanga mwanaume. Nichakishapo katikati anavyocheza nao ni kuranja ranja, gawanya kila upande. Yuan Shani iko shida brother, tukimbie, hali ni mbaya. Choma kila upande, lakini mwanaume bado yuko vizuri. Yuan Shani, huyu jamani balaa, ipigwe ukweli. Akajipendekeza mwingine tena. Sikiliza kitu anapewa juu kwa juu, hapo hapo, tawanya hiyo. Yeah. Anabakia mmoja ile kiongozi wao. Anacheke he, akunywaga moto mtaalamu. Sasa kabaki mwenyewe. Huyu naye ana adhabu ya pekee yake kabisa, tofauti na wengine. Akitazama pembeni, mkewe kashauawa, amemwachia mtoto mmoja mdogo sana. Yeye kuweza kumpa malezi mazuri ni ngumu kama mwanaume. Mwanaume panga imeweza kuloa damu. Panga imeloa damu kila upande. Sasa ikumtawanya na waliobakia. Hapo akaruka juu, kachana majabali, yaani hasira za mwisho mwisho. Chana chana majabali, akaandika kama maandishi fulani namna hii. Akatua namna hii. Yeye wanamuita Yuan Shani. Alimwacha maisha yake huyu mmoja, lakini ana vigezo vyake. Kwa nini kamwache? Na maana ana malengo yake. Likita hapo pembeni zana. Sasa mkewe hali ni mbaya. Hao wengine waliobakia waliamua kukimbia kwa sababu Yuan Shani imekuwa ni tishio. Lakini mtoto mdogo damu ilimwagikia, na maana pia mtoto naye kama vile nuksi na mikosi inaweza kumwandama kwenye maisha yake, maana kuzaliwa kwake kumesababisha watu wanamwandama, na mbaya zaidi ni kwamba mama anakufa, damu inamwagikia mtoto usoni. Alibeba mke pamoja na mtoto wake, akuamua kuweza kuacha, maana aliwapenda wote. Mtaalamu Bwana Yuan Shani anaamua kuondoka na mkewe. Mbaya zaidi alikata tamaa kuweza kuishi kwenye dunia tena, na alichoamua kufanya ni kujitupia kwenye bonde moja kubwa mno. Maana hapo chini kuna bonde ambalo lina uzani wa kutosha, ni refu mbaya. Alimtazama mkewe kwa mara ya mwisho kabisa, kama alikata tamaa kuishi tena kwenye hii dunia. Mtaalamu Bwana Yuan Shani alipiga ukelele wa ajabu, ikasikika kila upande kwenye bonde kubwa mno, kama aliyekata tamaa ya kuishi tena katika hii dunia pamoja na mkewe. Mtoto mdogo kamwachia, na bado wadui ni kila upande. Akajirusha kwenye bonde, aliamua kujiua pamoja na mkewe, lakini alichoamua kufanya Yuan Shani ni kwamba alimwacha yule mtoto mikononi mwa hao magaidi. Wanataka kumua, akamwambia hapana, usimuue huyu mtoto. Ina maana waliachia mikononi mwao ili wamlee, waishi naye. Basi miaka mingi ilipita, na sasa ni miaka 30 baadaye, kabla yani baada ya lile tukio la kuuawa kwa wazazi wa yule kijana mdogo, aliachwa mikononi mwa magaidi na wale waliweza kumpa malezi, na maana kwamba walimlea kwa kipindi chote hicho, pindi tu baba na mama walipoweza kufa kwa kujirusha kwenye bonde moja. Ina maana miaka 30 kupita, huyu kijana leo tunamwona ni mkubwa tu. Ina maana mpaka hivi sasa atakuwa na umri wa miaka 30, lakini kwa sasa wamempachika jina lingine na wamemlea kwa malezi yao wenyewe na Walioweza kumpandikiza kisasi kingine tofauti na jinsi alivyoweza kulelewa na wazazi wake. Ina maana alilelewa na watu ambao waliweza kumuulia wazazi wake. Kwa kijana leo ni mkubwa, miaka 30 imepita, na maana ni jijari, ni bonge ya dume. Leo vikosi vya kiserikali vilikuwa vinakatiza kwenye barabara ile ile zamani. Ina maana kile kitendo ambacho alikuwa anakifanya ile magari zamani na yeye karisishwa vile vile. Ina maana kila anayekatiza kwenye ile barabara au ile tabaka anazuia. Wanamuita Queen Fen. Yeah, wamekuwa ni waasi, wanapambana na vikundi vya kiserikali. Wanapambana na serikali ya kipindi hicho. Wamekuwa ni waasi. Amekusanya macheli zake mtaani, sasa akawafundisha jinsi ya kupambana. Ina maana yupo tayari kuweza kuisaliti serikali kwa sababu ndivyo alivyoweza kulelewa na kufundishwa unyamera wa namna hii. Sasa wanavamia na kupambana moja kwa moja na serikali. Wanamuita Queen Fen. Huyu ndio yule kijana ambaye aliachwa mikononi mwa magaidi kipindi kile na alilelewa na kufundishwa mambo mengi ya kinyamera. Sasa anaamua kushuka njakishia mambo yake, ni mchafu bala, yuko vizuri, wanamuita Queen Fen. Yeye anachafua tu hapo, chekiwe, akipiga mtu inachanika kwa nyuma. Yeye wanamuita Queen Fen, ni mbaya. Yeah, hapo double by double. Akazunguka kwanza hapo hewani, ana stamina ya ajabu mno. Akazunguka kakaa kwenye hiyo hewa namna hii, akatulia namna hii, akishuka chini kwa nguvu alizonazo, ana uwezo kuwatawanya watu na kuwamaliza. Kijana unaambiwa pia si kijana wa kawaida, kwa sababu ana nguvu ndani ya mwili wake, ndio maana zinamsaidia kuweza kupigana kwa kasi ya ajabu mno. Queen Fen hapo baba, noma by noma. Wanakuja cheki anavyocheza nao hapo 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 baba. Yeah. Akakata kwanza vipisi vya hiyo mishale. Sikiliza kitu anawapa, akaachia hiyo. Yeah. Mwanaume. Kimbieni, kimbieni. Wanaamua kukimbia kwa sababu moto huyu jamaa ni mbaya. Mbaya zaidi ni kwamba kiongozi ambaye alikuwa amemtarget anasepa. Alipewa kitu hiyo. Yeah. Sasa wamemdhibiti kiongozi mzima wa kikundi cha kiserikali. Wanamsachi, kuna bahasha wanaye, basi wanachukua. Ina maana hivyo ndivyo jinsi wanavyoweza kufanya. Queen Fen anafanya hii kazi akiwepo chini ya viongozi maalum, ina maana ni kitu ambacho amekizoea. Ni mwanzo tu wa season nyingine mpya kabisa unaita Demigod kutoka katika studio za mtaalamu Bwana Abdul DJ kutoka ndani ya Ngarenaro Darajani. Basi baada alipeleka kwa watu ambao ni kama viongozi wake ambao waliweza kumlea kipindi alipokuwa mtoto mdogo mpaka vileo na kumfundisha martial arts. Basi alipeleka ujumbe ambao waliweza kupora kule.
奸贼通敌叛国的，
Anasema inaonekana kama vile serikali na mipango kuweza kusaliti nchi pamoja na waasi.
你为本
Kwa maana hiyo Queen Fen, kazi nzuri umeweza kuifanya.
这也是众位
Akama ni sawa brother. Yote hii si kwa ajili yangu peke yangu bali na watu ambao nimeshirikiana nao, basi wameniwezesha pia kuweza kufanya kazi nzuri kama hii. Basi moja kwa moja tukiachana na huko tunarejea huko bandarini. Kuna mtu mmoja anamuita Jimu.
上次交给
Akamba ofisa huwa, ina maana umepokea kipande cha tiles kama 50, ina maana lazima uweze kutupa majeshi kwa mabadilishano ya pesa. Akamba Moron, haupaswi kuweza kunishauri wala kunilaumu kwa haya.
银子 收 过了，我只希望是
Wa, lazima ujue kwamba umeweza kuchukua pesa, hivyo lazima uweze kunipa ile pesa kwa kuweza kutupa wanajeshi kwa ajili ya kwenda kupindua serikali.
难道你还想跟我摆皇帝的架子吗？
Unadhani kwamba hata mheshimiwa mfalme ameweza kusikia habari kama hii, utakuwa katika hali hatari mno.
你现在是一介，该 跪 着跟我说话。
Kwa lazima ukubali kwamba pesa nimechukua, lakini sitaweza kukupa watu wote kwa ajili ya kuweza kuipindua serikali.
你不要忘了我们的协议，将来我光复大燕，还可以将你算作是开国元勋。
Najua ni kiasi gani ambacho unaweza kufikiria, lakini kwa sasa bado ni ngumu sana.
我会相信
Unadhani kwamba kuna mtu ambaye anaweza kukuamini wewe?
华大人，收了银子，想法
Wae, umechukua pesa, lazima pia uweze kutupa na vijana kwa ajili ya kupindua serikali.
那点银子保命费吧，
Pesa peke yake haitoshi. Fikiri jinsi ya kuweza kuokoa pia na maisha yako kwa jumla.
宣扬出去，就算是对你开
Maana endapo utaweza kusema maneno hata kwa mfalme, inaweza kuwa ni mbaya kwako.
怎么？你想动武吗？
Unataka kuweza kupambana, si ndio manake?
江湖上说。
Unadhani kwamba